Wa ligi ya Uingereza, ila sisi wana Arsenali tuna matumaini makubwa msimu huu. Nina imani tutabeba kikombe msimu huu. Sasa hajasema ni kikombe kipi, kama ni kikombe cha ligi kuu ya Uingereza ama ni kikombe cha chai. Huu ni ujumbe wa Patrick Injendi. Haya, jumbe zinamiminika, nasikia raha sana. Nasikia, angalia huu ujumbe huu. Omuchero Senior Dr. Francis Atwoli mwenyewe huyo, anasema EBS MBS NOM ama ni NOM. Jumbe hizi titles katibu, hizi titles nyingi sana. Ni EBS MBS NOM, watching from Mulwanda Khwisero, show iko sawa kabisa. Asante sana, asante sana katibu Francis Atwoli. Jumbe ni nyingi hapa. Kazi yangu ni rahisi leo, yani tu kuzipunguza tu kuzipunguza. Haya, mmoja wa hariri hapa Alex Kiari anasema Hasani bwana. Hasani. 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 Mimi niko nyuma ya Manchester City. Endeleeni kutuma jumbe zenu, nitazipunguza hapa hapa. Kenneth Kennedy Madheka, mmoja wa waandalizi hapa. Yaani leo ni raha tu yani. Leo ni raha tu. Haya, shule ya St Anthony Boys na Dagoretti High watamenyana katika fainali ya soka ya wavulana, huku Wiyeta Girls wakipambana na Butere upande wa wasichana hapo kesho katika uga wa Bukhungu katika michezo ya shule za upili inayoendelea katika kaunti ya Kakamega. Na mabingwa watetezi wa raga Koyonzo nao walitoa ushindi wa alama 30 kwa nunge dhidi ya shule ya Kitondo kufikia fainali ambako watamenyana na Vihiga ambao waliwanyuka St Mary's Yala alama 34-7. Tuungane basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi atujuze matokeo na matukio ya siku ya leo, huku mashindano haya yakiingia awamu ya fainali. Davis Mberia, uwanja ni wako.
Shukran sana mwenzangu Hassan Juma pale studio na kupata salama salmini. Nipo katika kaunti ya Kakamega ambako michuano ama michezo ya shule za upili ya kitaifa inaendelea, na basi siku ya leo ilikuwa awamu ya nusu fainali katika baadhi tu ya michezo ikiwemo soka. Nianze tuna matokeo ya soka na mechi ambayo imetamatika dakika chache zilizopita ni mechi kati ya wawakilishi kutoka eneo la Nairobi ambao ni Dagoretti High katika soka ya wavulana wakiweza kutoa ushindi wa 3-0 katika mituta ya penalti baada ya mechi hiyo kuishia sare ya 1-1 katika awamu ya kawaida na hata kuingia katika dakika za mazidadi. Lakini hata hivyo ushindi huu dhidi ya Agorosare kutoka eneo la Nyanza iliweza kuwapa tiketi kudunda katika fainali ambayo sasa watakuwa wanapiga dhidi ya St Anthony Boys ambao waliweza kutoa ushindi dhidi ya bila shaka vijana wa kutoka eneo la Magharibi ambao ni Shanderema. Sasa hivi kabla ya kuangazia matokeo mengine, naomba tu nizungumze na wachezaji na usimamizi wa timu hii ya wavulana ya shule ya wavulana ya Dagoretti High kuweza kunieleza mechi ilikuwa kwaje. Kapteni, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani, mechi ya leo imekuwa kwaje?
Ijakuwa rahisi kwetu, lakini tunawashukuru our opponent, walikuwa walitrain sawa, walikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu. Timu yetu ilikuwa na teamwork, tukajikaza. Tunashukuru Mungu kwa win. Ni hayo tu majamaa, watarekebisha pia, sisi tunaenda kurekebisha, tutaenda far.
Tutarajie nini katika fainali sasa ya kesho katika uga wa Bukhungu?
Hatuwezi nini saa hii itakuwa ngumu, lakini tutaomba Mungu akijali tu pia ushindi, pia itakuwa ngumu ngumu.
Nini ambacho pengine mtaenda kubadili katika fainali hiyo?
Tutaenda kurekebisha nini yetu, mistake zetu, alafu Mungu pia tutaweka mbele juu Mungu ni muhimu.
Basi huyo ni kapteni wa timu hasa ya wavulana shule hii ya Dagoretti High, wawakilishi kutoka eneo la Nairobi, akielezea kwamba na matumaini chungu nzima atakapotua katika fainali dhidi ya St Anthony Boys hapo kesho, ambayo itaandaliwa katika uga wa Bukhungu. Itakuwa hatari nzima na wana matumaini kwamba watakuwa wanaelekea katika kanda hii ya Afrika Mashariki, michezo ambayo itakuwa inaandaliwa kule Rwanda. Lakini sasa hivi naomba tu nizungumzie kuhusiana na basi usimamizi na Kumtaja kocha ambaye amekuwa kielelezo bora kuhakikisha kwamba vijana wake wa Dagoretti High wanafuzu katika fainali. Kocha, karibu sana kwenye KTN News. Kwanza, mechi ya leo imekuwa ngumu zaidi, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sare 1-1, muda wa mazidadi na kuisha katika penalti. Ulihisi kwamba kuna shinikizo ambalo lilikuwa linakuingia?
Kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya huu ushindi. Haijakuja rahisi, imekuwa ngumu. Timu zote yenye zilikuja nationals ni timu zimejipanga. So kuanzia mechi yetu ya kwanza mpaka wa leo haijakuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya kitu moja, teamwork ya vijana na support yenye tumepata kwa Nairobi region, kwa shule mzima Dagoretti sub county, na pia kwa mafans wenye tumekuja nao, I think hiyo support ndio imetusaidia sana kama timu ya Dagoretti. So finali ya kesho haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu. So hawa St Anthony's tumecheza nao, hata tulicheza nao jana mechi ya mwisho ya kikundi, so tunawajua. So ni kwenda kukaa chini na coaches wenzangu tuone vile tutapanga kesho tu. So kila mtu ako na hiyo mentality ya kurudi nyumbani na kikombe tukiwa washindi katika hii michezo ya kimataifa.
Shukran sana na kocha, kila laheri katika mchuano ujao wa fainali.
Asante sana, nashukuru.
Huyo basi amekuwa kocha wa timu hii basi ya wavulana shule ya Dagoretti High akiweza kuzungumzia mafanikio yake kuweza kutoa ushindi na kudunda katika fainali. Lakini kumbuka kwamba kabla ya mechi hii ya Goro Sare dhidi ya wana Dagoretti High kulikuwa na mechi hapo mwanzoni, hasa mechi ya nusu fainali iliyokutanisha basi wakilishi kutoka eneo la Nairobi ambao ni Dagoretti Mixed na wakipambana na mabingwa watetezi wa soka ya kina dada nchini. Nazungumzia kina dada wa Wiyeta. Wiyeta wakiweza kutoa ushindi basi wa mabao 4-1 katika matuta ya penalti, na niliweza basi kuzungumza na kocha wa Wiyeta sawia pia na mchezaji kapteni wa timu hiyo ya Wiyeta, na hizi basi ni semi kutoka kwao.
My name is Edgar Manyara, the coach of Wiyeta Girls. It has been a hard match, hard-fought match. I have so many injuries in my team, but in the second half, I had to introduce some girls in the midfield. And you see at the end, in the extra time, I had to introduce also two girls who are good penalty takers, and that's why you've taken the day. We've come as defending champions, and you're coming nothing but to take the title back to Wiyeta. We are made of champions.
Upande mwingine sasa, Hassan, Dagoretti Mixed watakuwa sasa wanapania kuweza kunyaka ama kunasa nafasi ya tatu wakati wanapiga mchuano wao hapo kesho. Na basi niliweza pia kuzungumza na mchezaji wao akiniambia kwamba wana matumaini chungu nzima kwamba hawatowaangusha mashabiki wao katika kusaka nafasi hiyo ya tatu.
Tumejiandaa kutafuta nafasi ya kesho ya tatu. Tunajua Mungu ako na sisi, hatatuacha.
Basi tunatarajia fainali nzito upande wa wavulana na wasichana hapo kesho, lakini kumbuka kwamba katika mchezo mwingine hasa wa netiboli kunayo pambano ama kunalo pambano ambalo litakuwa linaandaliwa hapo kesho, pambano ambalo litawakutanisha Oyugis Ogango kutoka eneo la kule Nyanza ambao watakuwa wanamenyana na wawakilishi kutoka eneo la Magharibi ambao ni St Monica Bukoholo. St Monica wakitueleza kwamba kesho eti atakufa makanga afe dereva, lazima basi waweze kutoa ushindi.
Mechi ya jana ilikuwa mechi ambayo haikuwa ngumu vile, tulifaulu tukawapiga mabao mengi, na tunatarajia kuwa kesho tutakapoingia katika fainali, wale wenzetu ambao wanakula samaki kule Kisumu, sisi wa Western tunaonyesha kuwa sisi tunaweza na ni watu ambao tunakula ugali na tutawapiga na tuende Rwanda kama nambari ya kwanza.
Kesho mi naona kikosi changu kimejipanga vizuri. Hakika tena tuko na furaha riboribo, kwa maana ijakuwa rahisi kufika mahali hapa.
Now, our girls have studied their opponents and they know the tricks they have been using, they have used against them in the previous match. So I know that they are well prepared to meet them tomorrow, and we are sure they will beat them.
Kando na netiboli Hassan, basi kesho pia tutakuwa tunashuhudia pambano hasa ambalo litahusisha raga ya wachezaji 7 kila upande, raga ambayo itakuwa inawakutanisha basi Koyonzo dhidi ya Vihiga Boys. Koyonzo basi waliweza kutoa ushindi wa pale alama 33-0 dhidi ya Kitondo, Vihiga Kuwazaba St Mary's Yala katika raga hiyo hasa ya wavulana. Upande wa volleyball hasa ya wasichana tuliweza kushuhudia Kwanthanze wakiweza kufuzu katika fainali na watakuwa na menyana na Kesogon. Kwanthanze waliweza kujikatia nafasi hii baada ya kutoa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya pale Mwitoti, huku Kesogon nao wakiweza kutoa ushindi wa seti 3-0 dhidi basi ya Soweto. Na basi hayo ndio baadhi tu ya matokeo. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki kuweza kunielezea, je, mambo yamekuwa vipi kuhusiana na michuano hii hasa ya shule za upili ambayo inafikia kilele chake, fainali inaweza kupigwa hapo kesho. Naomba tu nizungumze nanyi baadhi tu ya mashabiki ambao wamekuja hii leo katika uga huu wa Kakamega Mabao Grounds. Naomba tu nieleze jina lako, alafu michuano hii ya shule za upili ya kitaifa unaionaje?
Naitwa Celestine Odiwuor, niko hapa kushabikia timu ya Dagoretti. Nimetoka all the way from Nairobi and nafikiria the games are very tense. My friend and I were making fun that this is even worse than IEBC. So tumefurahia vile Dagoretti imechukua and I think the future of sports is luminous. Tunafurahia what the government is doing and everything, the ministry. Yeah.
Kibaridi pengine kilikuingia wakati tunaingia katika matuta ya penalti upande wako kwa Dagoretti.
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Kwa majina naitwa Rachel Awinja. Pia mimi nilikuwa nashabikia timu ya Dagoretti na kusema ukweli nilikuwa na imani nao, sikuwa na wasiwasi wowote kwa maana kipa yule alikuwa hodari na nilikuwa najua hiyo game ni yetu.
Sasa kesho tutarajie nini?
Kesho tutaamka mapema kwenda kuona playoffs. Itakuwa timu kubwa Shanderema versus yaitwaje hii?
Agoro sana.
Agoro Sare, hiyo itakuwa dabi, ndio hivyo. Na pia tunataka kuona St Anthony wakicheza na Dagoretti na natumai Dagoretti itachukua.
Shukran sana. Basi hao ni baadhi tu ya mashabiki. Naomba pia nizungumze na shabiki mwingine hapa. Bwana, utanieleza jina lako, alafu leo naona ulikuwa ndani kabisa kushuhudia hizi mechi za shule za upili ya kitaifa. Kwanza zimekuwaje hizi mechi bwana?
Asante kwa kunipa fursa hii. Kwa majina anajulikana kama Nikodema Sakwa kutokea katika kaunti ya Trans Nzoia. Nimefika Kakamega kushuhudia michuano hii ambayo nimeona ni michuano ya hali ya juu Kismat. Lakini hawa Dagoretti, mimi nikikuwa fan wa St Anthony, najua kesho ni ile tena wakati mwingine ama fursa tumepata ili kujikomboa kwa yale ambayo yalitupata jana. Najua itakuwa ni mchuano mgumu ukiangalia timu zote mbili ni timu ambazo zinajua kuweka ball chini, zina control ball, zinapiga pasi. Basi najua kesho na matumaini St Anthony tutaibuka na ushindi na tutabeba kombe hili na pia tuende kule East Africa tulete kikombe nyumbani.
Tunafuatilia basi matokeo mengine hasa siku ya kesho ya michezo tofauti tofauti kutoka katika kaunti hii ya Kakamega, hasa uga wa Mabao Grounds katika shule ya upili ya kitaifa ya Kakamega High, na kurejesha moja kwa moja pale studioni.
Asante sana mwenzangu Davis Mberia ukiwa katika